Maandalizi yamekwenda vizuri, japo tumekuwa na ratiba ambayo haitufevi sisi kwa afya za wachezaji. Unaona, unacheza tarehe 11, tarehe 14, tarehe 18, tarehe 21, na hizo zote ni mechi za kusafiri nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Sasa tumekuwa na wakati mgumu sana kulingana na fixture ambayo tumekuwa tuko nayo. Tulicheza tarehe 11 Mbeya, tukacheza tarehe 14 Dar es Salaam, tukarudi tena tarehe 11 Mbeya, 14, 18 tuko hapa, na unaona namna ambavyo ile ni miili ya wachezaji. Kuna muda tunasumbuliwa na fatiki, lakini ninachoweza kusema so far ni lazima tucheze kwa sababu mabadiliko na maandalizi ya michuano ya AFCON yaliyoko hapa nyumbani ndio inapelekea hali ya namna hiyo, lakini ligi ni lazima iendelee. Lakini kiuhalisia nadhani mtu yote anapozungumza swala la fixture kwa namna jinsi ilivyo kwetu sisi imekuwa ngumu. Lakini kabla ya yote, kabla ya kuendelea kwa yote, lazima kiubinadamu nitoe pole kwa wenzetu wa Dodoma Jiji kwa lile ambalo lililotokea la ajali walioweza kuipata. Leo tunakutana tunashiriki nao, lakini lazima wapokee pole yangu kwa niaba ya timu ya Tanzania Prisons, lakini pia kwa niaba ya familia ya kimichezo. Kutoka kikosini kwetu hatuko na majeruhi isipokuwa tu hatuko na majeruhi serious zaidi ya Ezekia Mashirindi ambaye yuko na minor injury. So idara ya madaktari ita assess kama atakuwa yuko sawa. Nazungumzia hiyo kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao wameparticipate katika mechi ambazo zimepita wote wanapatikana, na nadhani baadhi ya wachezaji pia ambao hawakuwepo tunaweza kuwa nao, labda tu Yusuf Asumani ambaye bado kuko na shida kwenye registering ya kwake. Otherwise nadhani tuko na squad ambayo inaweza ikaperform vizuri. Unacheza tarehe 14, then 15 upumzike, 16 usafiri, 17 umefika kwenye eneo la kazi, si ndio? Hapo hakuna muda tena wa kufanya mazoezi zaidi. Maandalizi unaweza kuyafanya ni maandalizi ya kimbinu na kisaikolojia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tulivyoandaa, kwa mujibu wa swali lako, ni kwamba wachezaji tumewaandaa kisaikolojia kwa sababu ya fixture jinsi ilivyo, lakini pia tunajikita kwenye mbinu kidogo, kitu ambacho huwezi kuapply tena kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo ni lazima muwe na muda mwingi sana darasani kuliko muda mwingi uwanjani, ama muda mwingi wa kukutana labda kwenye kambi yenu kuzungumzia mechi kuliko muda ambao mtakao kukutana uwanjani. Tulicheza mechi mbili za awali katika raundi ya pili tukashinda, kwa maana dhidi ya Pamba, dhidi ya Mashujaa. Kisha ikafuata mechi dhidi ya Simba na dhidi ya Namungo. Mechi ya Simba ilikuwa iko away. Kiuhalisia nadhani sisi sote tunaelewa kwenye ligi kuna kuwa na timu ambazo current form inaweza ikazibeba na ukubwa wenyewe wa timu. Maybe uwezo ukatuweka katika daraja moja na Simba. Lakini katika mechi ile ni kweli tulipoteza kwa maana ya performance ya kwetu ilikuwa iko chini. Mechi iliyofuata ilikuwa ni mechi ya Namungo ambayo tumecheza nyumbani. Ni mechi ambayo tulipokea kama matokeo ya kimpira kwa sababu tulikuwa na dakika mbili za mwanzo ambazo zilizoweza kutuhukumu, lakini tulikuwa na dakika 88 kama mtu akirudia kuangalia ile mechi, tulikuwa na dakika 88 ambazo tulifanya kila kitu. Tulikuwa na possession ya juu sana, tulikuwa tuna utengenezaji wa nafasi za kila namna, na ni mechi ambayo unajua wakati mwingine unapopoteza mechi lakini uko katika performance nzuri, umecreate chance, haikusumbui. Maybe lucky kwenye mpira zipo, si ndio? Unapokuwa unaona unatengeneza nafasi zaidi ya 10 kwenye penalty box ya mpinzani, then ni cross bar, sijui imenela ni besela zile 1 2 3. Hiyo unawaambia wachezaji kuna kitu cha proud, unaweza ukapata matokeo mabaya lakini bado ukafarijika kulingana na timu yako inavyocheza. Kwa mechi ya Namungo tulicheza vizuri dakika 88 zote. Baada ya Namungo kupata goli walirudi nyuma, lakini tulijaribu kuattack dakika zile zote tukakosa goli. Umeona? So sio kitu ambacho cha kutuondoa sisi hofu. Hofu mimi kwangu mimi kama mwalimu ni timu ina struggle, haifiki hata golini kwa mpinzani, ni timu ina struggle, haijui namna ya kujilinda. Lakini baada ya mechi ya Simba kuja kwenye mechi ya Namungo kulikuwa na improvement. Huenda labda tungekuwa na depression kwenye mechi ile tungeweza kupoteza zaidi, lakini uliona tuliweza kubounce back, then tukakosa bahati katika mechi ile, ila haiwezi kudefine chochote kile kuelekea kwenye mechi kama hii hapa. Nadhani ni mechi ambayo pia tunapaswa kupush. Nao kwa sasa hivi jinsi ligi ilivyo, mechi 12 zinasalia, mahali popote pale tafuta ushindi, mahali popote pale tafuta matokeo. Najua hakuna mahali ambapo unaweza ukazihesabia hizi timu kwamba ziko form, no. Hizi timu zote kuanzia timu ambayo iko nafasi ya 6, 7, 8 Zote unaona kama ziko karibu karibu. So hakuna sababu ya kujisikilizia kwamba wewe uko kubaya, hapana. Tofauti ya gap lililopo kati ya mtu wa sita, wa saba na mtu wa 13 unaweza ukaliona sio kubwa sana. So ni namna ambavyo wachezaji wetu wanaweza kuamka na kuweza kufanya kazi yao kwa ufasaha. Sisi tunaamini kwamba kama tunajifikiri tuna matatizo, basi wengine pia wana matatizo. Kwa hiyo tunatakiwa tuongeze pia kwa wengine matatizo, tuweze kutoka mahali huku tulipo, ili kusudi tuweze kurejea at least kwenye gap la point 20, tuwe sawa na hao watu ambao wapo juu yetu. Kwa hiyo ninaamini hiyo ndio focus yetu, bila kujali tuko kwenye uwanja wa aina gani, kwa sababu mechi zinapungua. Yoyote sasa hivi anaweza kupata matokeo kama ambavyo ulivyosema, Dodoma hapa kapoteza nyumbani. Sisi Tanzania Prisons tumepoteza nyumbani. Kwa vyovyote vile inavyokuwa, mtu anapoteza nyumbani, anaenda ugenini anapata matokeo. Ni just believe na kile ambacho umekiweka na plan yako, basi unaweza kufanikiwa.
Tumesafiri japokuwa ratiba ilikuwa fixed, lakini hatuna budi kwa sababu ndio ligi yetu inavyoendeshwa kwa sasa. Kwa kwenda kwenye mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana na Dodoma Jiji, wachezaji wote wana morali, maandalizi ambayo ya mwalimu yameenda vizuri. Tutegemee mchezo mzuri kesho inshallah.